Sheni mambo kadhaa ambayo CCM wameyafanya kwenu ili ikifika tarehe 28 myakumbuke. Moja, watu wa bodaboda miaka 5 iliyopita mmezuiwa kuingia katikati ya jiji Dar es Salaam, jambo ambalo limeshusha kipato chenu katika shughuli zenu. Kuna watu hapa ndugu zao wako Mafia, wengine wapo Kigoma, wengine wako Mwanza, wanafanya shughuli za uvuvi. Hao kwa kipindi cha miaka 5 serikali ya Chama cha Mapinduzi wamekuwa wana kazi ya kuchoma moto nyavu zao. Kundi la pili hilo. Kina mama ambao ndio washabiki wakubwa wa Chama cha Mapinduzi, mmekuwa mkinunua watoto wenu Mwananyamala kwa bei ya 81,000 ukijifungua kawaida, kwa bei ya 250,000 ukijifungua kwa operation. Uongo eh? Kweli. Wanasadikisha, maana mimi sijifungui, wanaojifungua wamesema kweli. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu na Dar es Salaam kwa ujumla, maduka yamefungwa Kariakoo. Yaani ilikuwa mwaka 2015 frame moja ilifika mpaka milioni 1 na mtu anaigombania na huipati. Lakini 2020, 2018 na 19 frame Kariakoo zimefungwa. Ukienda Tandamti frame 30 imefungwa, ukiingia Kongo frame 40 zimefungwa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Na ndugu zangu, kwa msofahamu hilo, hakuna nchi duniani iliyopiga hatua ya kimaendeleo bila kuendeleza private sector, wenyewe wanaita hivyo, sekta isiyo rasmi, kwa maana biashara. Serikali ya wanyonge imeua biashara katika nchi yenu, imeua huduma za afya katika nchi yenu. Matokeo yake wanajisifu na barabara hizi. Ngoja niieleze kidogo. Barabara hizi ni za mradi wa Benki ya Dunia, inaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Hizi ni mkopo wa dola milioni 360, mkopo ambao thamani yake ni dola milioni 500. Bado serikali haijapewa dola milioni 140. Ndugu zangu, pesa za mkopo, hata serikali ingeongozwa na TLP, Chauma, UPDP. Nasubiri mabwana wapite, manake haya maneno muhimu sana. Hata serikali yenu ingeongozwa na chama cha Mrema, chama kidogo kabisa. Mkopo ni masharti tu, ukitimiza masharti wanakupa wazungu hela, hawana neno. Na kama CCM wa kweli wakwambieni kwa nini mkopo dola milioni 500 wamepewa dola milioni 360? Kwa nini? Kwa sababu wamekandamiza demokrasia katika nchi yenu. Yaani wewe wangefanya uchaguzi wa serikali za mitaa, wasingefanya ile dhuluma walioifanya, nchi yetu ingepata dola milioni 500. Maana yake barabara hizi zingeenda mpaka kwengine ambako hakuna. Leo ukimwona mtu anashabikia CCM, mimi nitakupa ni faida watu wa Mwananyamala. CCM kuna watu wa namna mbili tu. Ukimsikia CCM yoyote anatokana na moja kati ya makundi mawili. Kundi la kwanza ni la wale ambao wanapata manufaa kupitia CCM. Hawa wakuwa chache sana, asilimia 15 mpaka 20. Kundi la pili, ili tunalosumbua sisi, ni kundi la watu ambao wameshindwa kufikiri vizuri. Hawa ndio wanaotutia dhiki na tabu hii mnayoiona. Yaani mtu kula yake ya tabu, pengine analala store chumba kimoja, kuna vibatari, ndoo za maji, jiko la mchina liko uvunguni, mkeka uko nyuma mlango, yani analala hivyo, lakini na yeye CCM.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.